Tajiri, simu zako nyingi kama nyumba inaungua. Mimi nikajua nyumba yako inaungua leo. Nikasema nikuwahi hapa tajiri kwanza kidogo. Eh bwana, nijue kuna nini. Ehe, niambie tajiri yangu. Sijapokea simu ila simu nimeziona na nimefika kwa wakati.
Umezingua sana kutokupokea simu kwa wakati. Unajua leo nimeamka asubuhi na ugwadu. Yaani nina ugwadu. Ninavyokuambia nina ugwadu, nina ugwadu. Sasa simu zangu nyingi nilikuwa nataka nikwambie ukanichagulie. Sio cha mtumba, ni special. Yaani kabinti fulani hivi kaupe kaupe. Ah, kafupi yani size fulani. Leo sitaki mitanda, mnataka vi portable. Ah, sio unanielewa?
Tajiri, unapenda sana ngono. Unapenda sana ngono. Sema tajiri, usijali. Mimi siwezi kufanya kazi za bure na unanijua. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kwanza zingatia maokoto, alafu hicho kitu chako unachokihitaji wewe wala usijali. Mimi vitu vyangu, yaani unaona nilivyokuwa nafanya hivi? Nilikuwa nasema leo leo kazi ipo. Na hii show leo wewe ndo unaimaliza.
Hizo sio shida zangu, kuhusiana na pesa tu. Mbona mambo madogo hayo?
Ah, sasa tajiri, hii ndogo. Hii haitoshi.
Sasa wewe utaki hela nyingi na wewe anayekuja pia atataka pesa.
Tajiri, visa vitu vyako bana. Yaani 20,000 kweli? Yaani mimi nakupointia chuma nitakacho kupointia leo, vitanda vyako ndani ukazi. Yaani vitanda tu vikazi. Unanijua mimi sina shombovu. Wewe ongeza tu kama hii hapa, kama hii tu.
Wai basi, si unajua nishapaka mgongo.
Umeupaka? Eh?
Nachelewa nini?
Tajiri, subiri hapo hapo nikuletee chuma. Ukaze vitanda. Michu. Michu kama Michu, mtoto mzuri. Ona ulivyopendeza mama wa watu. Ah! Huyu baba anatunza sana. Yaani huyu baba katika masuala ya matunzo tukija tukaangalia vizuri kwenye jicho la tatu. Eh bwana, tusipotumia kwenye masuala ya engo zingine zozote. Ah, baba watu wanatunza.
Hebu acha vituko bwana, karibu.
Huyo ndio mimi. Sikia nikwambie kitu Michu. Watu wanasema olewa upauke. Lakini wewe umeolewa unazidi kung'aa mama. Ah! Ona ninavyochoka mimi.
Wewe tena.
Sasa sikia Michu. Leo sijaja na maneno mengi. Leo nimekuja na maneno machache tu. Naomba unisikilize na uyafanyie kazi. Unamjua Abi?
Namfahamu ya.
Aswa, huyo huyo kibonge tajiri bonge bonge hivi, mtu mwenye nyama zake mjini. Sasa sikia nikwambie kitu. Abi amekuzimikia, kaingia kwenye mfumo mwenyewe.
We naye. Si unajua kama mimi mke wa mtu?
Ah, unanichosha mimi Michu. Wewe mtoto wa mjini bwana, kuna mke wa nyani hapa au kuna mke wa ng'ombe? Hamna mke wa nyani, hamna mke wa ng'ombe. Kila kitu cha mtu. Sasa kama kila kitu cha mtu, wewe ukifika kule masuala yetu hela, yule bonge anaweza nini mtu wenyewe yule tako mbili tu chali. Sijui unaelewa Michu? Wewe sikia nikwambie kitu. Mimi nakujua, mimi na tushapiga michongo mingi, huu mchongo huwezi kukushinda. Mimi unafikiri nitatoka hapa nitaenda kumwambia mume wako eti labda umeenda kule? Au wewe utatoka hapa akirudi utamwambia? Vitu vya kitoto hivyo kwanza vishapitwa na wakati. Wewe fanya hivi, fanya mpango sisi twende kule mwanangu. Mimi yangu nishakula.
Okay, basi haina shida. Ngoja nikajiandae.
Ah, Michu kama Michu. Mimi hapo tu ndugu yangu. Unajua kabisa huwezi kuniangusha vitu vidogo hivyo. Fanya haraka tuondoke bwana wewe. Ah.
Tajiri kama tajiri Abi. Ona ulivyopendeza mwenyewe. Mafuta weusi wako wa kung'aa kabisa. Una weusi mbaya we baba. Mali kama unavyoiona. Unaionaje kwanza mwenyewe?
Hakika hiyo ni mali safi. Yaani mimi nimekupa maelekezo, wewe ukaenda kutumbua. Sijajua kwa muonekano wa nje anaonekana ipo vizuri. Sijajua huko sita kwa sita. Ndio kama gogo au kama pako misuswa.
Yaani hii mali tajiri yangu unapotaka niisifie, bwana, kama nilishawahi kuitumia, bwana, sio vitu vyangu. Michu kaniulie.
Be.
Ua nakuamini. Una baya. Tajiri, kajilie vyako. Acha niende bwana. Ua. Tajiri, kajilie vyako. Acha niende bwana. Ua. Tony kama Tony. Ona ulivyopendeza baba watu, kipande cha mtu. Mungu akupe nini Makmuga wewe. Bwana Tony, usiriasi wako uliokuwa nao naamini leo utaenda kuutendea haki.
Nisikilize kwa makini. Sina muda wa kupoteza hapa. Na kusikiliza ulichoniitia.
Aswa, ni vizuri kabisa, swali zuri. Wewe mke wako kila mtu anakwambia hapa mtaani, mke wako malaya, mke wako bwana anakitembeza. Na leo hii mimi nina uhakika kabisa, macho yangu mawili nimemshuhudia mke wako anaingia getoni kwa mtu mbavu kipande, baba kapanda hewani, ana mandevu yake fulani.
Ujue sijaja kuchekesha hapa. Naomba uniambie ulichoniitia na usizungumzie familia yangu. Yule ni mke wangu, tambua.
Yaani leo kama ningekuwa Diamond ningekufanyia ile kama Mondi. Yaani ile
Unasema nini wewe?
mkeo watu wana
Nisikilize kwa makini. Mke wangu mimi nimemwacha nyumbani. Na una uhakika na unachokizungumza? Okay, sawa. Nipeleke alipo kama kweli una uhakika na hizo taarifa.
sikia kwambia kitu bwana Tony. Tony, kwa usiriasi uliokuwa nao ndio maana nimekwambia leo unaenda kunitendea haki. Siwezi kukupeleka bure bure. Hii biashara, na unajua kabisa mimi ni dalali. Biashara yangu maneno. Maneno ndio yananiweka mjini.
Tukishafika, nikishashuhudia tukio, nitakukabidhi pesa yako. Shida nini?
Biashara hizo zimekufa na wakati. Mafuta yamepanda bei sasa hivi. Tunamalizana hapa hapa. We nipe cha kwangu kabisa hapo hivyo, ni hesabu mkwanja shilingi ngapi, afu ndo twende. Nikupeleke ukaone. Leo watu I'm so happy. Unavochelewa hivi watu wanakula mkeo.
Okay.
Tony 10,000. 10,000 inatosha nini sasa? Wewe Tony mpagawa. Tony vipi Tony? Tony utaki kufumania Tony? I'm so happy. Tony leo unaenda kuenjoy. Twende. Twende bwana Tony. Tony kama Tony.
Njoo, njoo, njoo. Ona. Tayari hao. Washabaga mwana. Wana janaba hao tayari. Umechelewa kidogo. Nimekwambia kabisa. Unavochelewa chelewa kunipa hela, utakuta tu washataga mwana. Waangalie tayari. Kazi kwako.
Sasa we Yasi, kama hela yako si tulishakupa, hiki nini unafanya sasa?
Ayasi, wewe si ndio umenipa ili dili mimi, mbona unanigeuka sasa?
Mimi nyinyi mnataka nifanyaje? Na mimi ni mtu wa dili. Eh bwana, na mimi kazi yangu kabisa mnajua kabisa kwamba bila maneno mimi mwenzenu sipigi hela kabisa. Na hapa tayari maneno nimeshauza nipata hela. Huyu mwenzenu kweli, eh bwana, nitaka niwatunzie siri. Lakini huyu tayari alishanipa hela mimi. Sijui umeelewa, kanizidishia hela zaidi ya ulionipa wewe. Eh bwana, ile hela uliyosema tunagawana nao ilikuwa ni ndogo. Tayari huyu jamaa nikawazidi. Kwa hiyo sasa jamani, oh, brother, sikia, mimi siongea sana hapa. Kaja karibu. Brother, shughuli kazi. Hela yako imeenda kwa haki. Ua.